Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. It's another time, karibu sana kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Wali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pale kama @jrmtitatv, kwenye Facebook pamoja na TikTok ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga hapo town. Baadaye nitakwambia vizuri sana kuhusiana na habari zao. Baada ya shauri la Feisal Salum jana kuendelea kwenye shirikisho la mpira miguu pale TFF, sasa mwanasheria wa Young Africans ameona aje kuliongelea hili swala kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti picha ya Feisal Salum wakati akiingia mkataba na Young Africans. Picha hiyo ikiwa na Engineer Hersi ambaye ni rais wa Yanga, lakini pia Arafat Haji ambaye ni makamu wa rais wa Young Africans na mwanasheria mwenyewe ambaye ni Simon. Sasa amesindikiza na caption ambayo inasema, kwa ridhaa ya wananchi mabingwa wa muda wote, naombeni kuongelea kwa mara ya mwisho sakata la mdogo wetu na kilichotokea jana. Mwanetu kwa mara nyingine tena aliandika barua ya kutaka kuvunja mkataba, akaipeleka TFF akiwataka wavunje mkataba. Tuliitwa mbele ya chombo cha TFF kwenye hadhi ya kimahakama, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Yanga tuliweka mapingamizi manne. Moja, tunaamini kamati imeshasikiliza na kutoa maamuzi ya swala hili lililohusu uvunjifu wa mkataba, yani contract termination, kwenye maamuzi ya kwanza ya review. Hivyo shauri hili la leo ni res judicata, akizungumza kitaalam. Namba mbili, kwa kuwa swala hili limeshasikilizwa na kutolewa maamuzi hapo awali, hivyo mikono ya kamati imeshafungwa na sheria, yani ni factus officio. Tatu, kwa kuwa mikono ya kamati imeshafungwa na sheria, kusikiliza tena swala hili, kamati haina tena mamlaka kusikiliza hili swala, jurisdiction. Nne, pia mkataba unaotaka kuvunjwa wahusika ni Yanga na Fei, ndio wana uwezo wa kuvunja mkataba. TFF sio wahusika mkataba huo, hivyo hawana uwezo wa kisheria kuvunja mkataba wakati wahusika hawajakaa katika kuvunja mkataba na kushindwana. Privy to contract, kitaalam zaidi ameandika hivyo. Hoja hujibiwa kwa hoja. Mambo ya sijui mimi namwakilisha Drogba sijui nani hayatuhusu. Hata kama ingekuwa unamwakilisha Messi au Ronaldo, dakika 10 ni nyingi sana kujibu hoja. Mwisho, Fei ni ndugu yetu, anakaribishwa muda wowote kuja Yanga kuleta maombi ya kuvunja mkataba na kupewa baraka zote, na huu ndio msimamo rasmi wa Yanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, saidieni mpira wetu kwa kutoa elimu na taarifa sahihi, si kukata vipande vya video kwa lengo la kutengeneza content. Mna mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya soka la Tanzania na jamii inawategemea sana. Jumaa Mubarak akawatagi Yanga pale, aka hashtag twenzetu kwa Madiba, daima mbele nyuma mwiko. Huyo ni mwanasheria Simon ambaye ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiongelea shauri hilo ambapo limesikilizwa siku ya jana, na yeye ametoa hapo mapingamizi ambayo yalitolewa manne, ameweka wazi ili wana soka waweze kufahamu, lakini pia wadau wa mpira miguu hapa Tanzania waweze kufahamu kile ambacho kimeendelea kati ya Feisal Salum na klabu yake ya Young Africans. Uwanja kucomment uko wazi kwenye peji ya mwanasheria, watu wakaanza kucomment wakisema sasa mwanasheria msomi, hiyo ya waandishi wa habari kukata vipande vya video haina maneno yoyote ya kisheria, akiwa anamaanisha kama anahoji hii inahusiana vipi na kile ambacho amekiandika wanahabari kukata vipande vya video na kuvirusha wakati wakiwa wanategemewa kwamba wao ndio ambao wenye kuelimisha jamii na si tu kutaka content. Hiyo ni comment ya mdau wa soka. Lakini pia mdau wa soka mwingine tena shabiki wa Simba Sports Club akawa anasema kwamba Fei anajichelewesha mwenyewe tu, yeye anapaswa kukaa na uongozi wa Yanga waangalie namna gani wanamaliza hilo swala, lakini huko kwingine anakotaka kwenda anapoteza muda na hakuna mchezaji anaweza kuvunja mkataba kiuni hivyo, akiwa anamshauri Feisal Salum. Mwingine akimpongeza wakili msomi, wengine wakisema kwani hapo klabuni kwa nini Feisal anashindwa kwenda au anadaiwa, wakiwa kama wanafanya masiara na kuweza kufurahi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekiandika mwanasheria wa Yanga Simon na kutoa mapingamizi ambayo waliyaweka Young Africans manne? Hayo mapingamizi ambayo umeyaona kama upita kwenye ukurasa wake wa Instagram au umesikia hapa mimi nikikufahamisha, Unayaonaje hapo? Hebu niachie komenti yako, lakini pointi ya msingi usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye Facebook ni J&R Mtita TV, TikTok ni J&R Mtita TV. Tunapewa dhamini mkubwa sana na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga hapa town. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Ukienda pale utajipatia seat cover zote za magari, carpet kali za magari hapa town, cover za kufunikia magari, Android radio zinapatikana pale, mziki wa kijanja wa magari pia unapatikana pale. Wafate kupitia Instagram kama k.d_car_accessories kwa bidhaa nzuri za magari au accessories nzuri zote za magari, hata zile spray kali za magari town zote zinapatikana pale KD Car Accessories, mtaa wa Mchikichi na Lumumba, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam.
Jumaa Shaban, Yanga anatafuta nafasi. Super Bernard Morrison, Morrison, wow! Super Bernard Morrison, watu ambia bomba imeshikiliwa haiachiwi, mikono yote miwili. Wow, nafasi Feisal, Feisal, Faisal, vina muda basi, vina muda basi, havina muda bwana. Waliokuwa wanafurahi kutokana na scoreboard sasa wamenuna, makasiriko kama yote. Zanzibar Finest anawakumbusha Tanzania Prisons kwamba shikilia bomba, tengeneza ukuta wa Berlin au wa Mererani, lakini utaionyesha wapi umeficha. Mkombozi wa siku zote, mkombozi wa ng'ambo, Feisal Salum, kipenzi cha wana Yanga. Huyu hapa Feisal Salum, huyu hapa Feisal Salum, Zanzibar Finest, roho ya Yanga, mtima wa Yanga, yule yule anawapa raha. Wanasema havina muda bwana. Benjamin Mkapa ni kama vile ufukwe wa bahari ya Hindi ambao umetengenezwa na kuweka marashi ya Kizanzibari. Odhiambo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?